So who is a narcissist? Narcissist ni nani? Swali nzuri sana. Kitu cha kwanza ni kwamba they have an exaggerated sense of self-importance.
That is the first thing you have to know.
Yeah. Huyu mtu ana feel very unique, very special na ana feel superior to everybody else. Na ka achievement kake kadogo tu na ka talent kidogo ama kitu amefanya, sasa dunia inafaa kusimama. Yeye sasa amekuwa mfalme wa dunia. Amepaguzia mtoto kiatu, dunia inafaa kusimama. Analipanga rent, dunia inafaa kusimama. As if they shouldn't, or as if it is something that they were not expected to do. Number two, they have a sense of exaggerated admiration. Huyu mtu anataka umwabudu, na kama kuna vile anaweza fanya a reduce value yako to nothing.
Haufai kuabudu yeye, abudu Mungu wako.
E, kweli unafaa kuabudu Mungu, lakini sasa yeye anataka akuwe kama Mungu wako, so they can reduce your value to nothing ndio uweze kumwabudu. Anaonanga akireduce value yako, masomo ulisoma, talent uko nazo, goals uko nazo, zote anaza reduce to nothing ndio uweze kumwabudu, akuwe kama Mungu kwako, na mpaka huwa wanakasirika ukikosa kumwabudu. Kitu cha tatu, they lack empathy completely. They lack empathy to other people. Huyu mtu hawezi elewa feelings za mtu mwingine ama emotions za mtu mwingine, zake ndizo zinafaa kueleweka. So wakati unajaribu kujieleza ati sijui umekasirika sijui nini, sasa kwanza umewasha moto. Why should you be angry with a perfect person? Why? Wacha tuanze hapo. Why should you be angry with a perfect person? So your emotions and your feelings are just nothing. Hata ulia, hata ufanya nini, it doesn't move them.
Nyinyi narcissist mnakasirika kwa nini?
Haya, kitu cha nne ni kwamba they have a weird sense of entitlement. Entitlement. Yani demand zake kenye amesema kinafaa kufanywa. Kinafaa kufanywa without question. So there's that unquestioning compliance with their demands. Lakini wewe kenye umesema kinafaa kuangaliwa, kiko na shida. Tuko pamoja? Number five, a narcissist is very controlling.
You shouldn't marry a narcissist because he or she he will make your life to stop and their life is continuing.
Yes, very sure. Actually, very controlling in such a way that you don't live your life, you live their life.
Yes.
Number six is that they are very envious. When they see someone succeeding, they feel so much jealous. And they think that everybody else is jealous of them when they make it. Number seven is that a narcissist will exploit you. When they come into your life, you think that wanakuja kukusaidia. Na ukiangalia unaona ni kama huyu mtu atakusaidia kwa life. Lakini kidogo kidogo kwa ujanja fulani anatumia pesa yako, anatumia life yako, energy yako, na anajiset hivi kwamba hata mkiachana wewe ndo una lose. Even when you are the person who contributed the most katika hiyo marriage ama relationship. So they exploit you. Na watu wengi ukiachana na narcissist, maisha yako inakuanga ni kama you have to start from zero. Hata anaweza kuwekea kesi kwa court of law.
Yes.
Wewe unabaki ukikesi na yeye maisha yake inaendelea. Then the last thing is that they are very arrogant. Huyu ni mtu anaweza kuambia maneno ujichukie milele.
And a narcissist can give you many choice to take care of the babies, yes, and many work.
Yeah, anaweza kuoverburden na kazi mingi, akupatia kazi ambazo hazina mwisho, ili wewe ukuwe busy na mambo yenye itazuia uendelee kupursue goals zako katika life.
And a narcissist, when she or he give you work, he will relax watching the phone, you doing work.
You doing the work. I'm Counselor Ndegwa Steve GM. If you need any counseling, any psychological attention in any problem or issue that you are going through, you can contact me.
And I am Lakisha Christabel Ndegwa. I am a child of a pastor.
Yes, I'm also a pastor. I'm Pastor Steve GM. Thank you very much.